BILLNASS, ROMA, ngoma inaitwa Funga Gate, and it was crazy appendix. Mega shout out to DJ KG, session yake ya kwanza umesikia Ligi Ndogo. That was the first one, Funga Gate kwake BILLNASS. He's in the house, by the way. Inakuwaje?
Bomba bomba, ni aje?
Nengo, Nengo.
Safi, you good?
I'm good, how are you?
Oh, umeamsha vijana, they're all crazy, man.
Hey, yeah.
Bonge moja la nyimbo. Good stuff.
Thanks a lot, thanks a lot. It's been a pleasure pia kuona watu wanafanya vitu kama hivyo. I really appreciate.
Yeah.
Yeah.
In your prediction wakati tunachia this track, did you think itapata upepo this fast at all, at all, at all?
You know, it's always been 50-50 because unavyoanza kuandika mashairi, unavyoandika ngoma, you always una target vitu vikubwa.
Yeah.
Lakini the more unaenda kuitoa, na because we've been in this music for years now, kwa tunajua saa nyingine unaweza kuna disappointment ama kuna tracks zingine za watu wengine zinatokaga, unaona hii track kali lakini inaweza ikafade na nini.
Yeah.
So it's kama biashara nyingine yote, unaweza kupeleka bidhaa sokoni isifanye vizuri ikafanya vizuri, so pressure inakuwa 50 kwa 50 and 50-50.
Isiende. Yeah.
So nashukuru Mungu nimetoa, mapokezi yamekuwa zaidi hata nilivyotarajia. So mimi huwa na balance ile siku ambayo natoa nyimbo, at least tufanikiwe kwa kiasi fulani.
Yo, man.
So lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa sana.
Nenga, karibu sana mwanangu.
Safi, safi sana.
Asante sana.
Mimi kitu ambacho nimekipenda katika hii track yako ya Funga Geti ni pale ambapo unasema unachukiwa mpaka na waganga wao.
Yeah, you know,
Unajua kufikia stage mpaka mtu yani wale waganga ambao wanatumia kubana labda kumkazia Nenga, lakini unaona mbona kila tukibana huyu mtu anafanikiwa.
yeah. Anafanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mganga anaonekana muongo, anachukua hela za watu, alafu bado sisi tunazidi kupasua kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Alafu basi.
Kwa hiyo inabidi awe ananichukia, anaona huyu ndo ananipa mimi kazi ama mimi naonekana sifanyi kazi yangu vizuri.
Yes. Okay, tukirudi nyuma kidogo, back in the days wakati unaanza, ni kurudisha nyuma posti yako ya mwaka 2000, nadhani ni 2014 hii.
Yeah. Yeah.
Uliandika ikiwa bado ilikuwa ni ngoma yako ya kwanza ile na posti yako ya kwanza uliandika ikiwa bado ngoma ina umri wa siku moja imepata viewers zaidi ya 1000, ni kitu kikubwa sana na ni dalili nzuri, nahitaji sana support ili niweze kusonga mbele.
Ya kwanza, ya, na ndo post yangu ya kwanza, sio?
Nadhani ilikuwa ni ile ngoma ambayo umeshirikiana na Naziz.
Naziz. Yeah.
Kipindi hiko ilikuwa Rada Entertainment kama sikosei.
Yeah. Yeah.
TID alikuwa ni kiongozi wako pamoja na Naziz.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa sio Nenga huyu tena wa kuweza kupost kusema ngoma ina siku moja, uzungumzie tena viewers book.
Yeah. Yeah.
Unazungumzia kwenye 100,000, 200,000, 300,000. Kutoka kwenye Rada Entertainment mpaka hapo ulipofika, unakili kuwa TID ni moja kati ya watu ambao walikupiga teke kufika ulipofika hapo?
Yeah, it's obvious. Kila mtu ambaye nimewahi kushirikiana naye ama kufanya naye kazi kwenye sanaa yangu ana mchango mkubwa kufanya mimi nifike hapa nilipo. So unajua Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mara nyingi riziki ya mtu huwa iko mikononi mwa mtu, na saa nyingine ili ufike sehemu fulani lazima upitie sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru sehemu zote ambazo nimepitia ama watu wote ambao nimekutana nao kwenye support yangu ya muziki wana kila kwa sababu hata hiyo collaboration ya Naziz na mimi TID ndo aliifanikisha. Kwa hiyo na ndo nyimbo yangu ya kwanza kufanya vizuri.
Okay.
Hiyo ilikuwa Disemba 4 I think 2014. Kwa hiyo Disemba pale pa kuendelea mpaka leo ni historia, sio?
Anakusupport still katika kazi ambazo unaendelea kufanya, though haupo katika management yao mpaka sasa hivi kwenye movement zako, TID ana support chochote?
Yeah, kabisa. Mara nyingi huwa akiona kwa mfano alinipigia simu juzi akaniambia nimesikia umetoa wimbo na Roma mzuri sana na nini, so huwa anaweza kunipa moyo ama nikakutana naye akanishauri baadhi ya vitu kama kuna sehemu ameona nimeteleza ama nafanya nini. So ni mtu ambaye amekuwa akifurahia pia kuona mimi napiga hatua, so ananishauri vitu vingi kwenye vitu vingi sana.
Okay.
MWASITI alikuwepo jana humu ndani and she was like, wewe ni moja like watu ambao walienjoy sana kufanya nao kazi.
Yeah.
You're very not very small in terms of age, lakini in terms of music you were young and then you had like a very good combination na yeye, mli vibe sana kupitia ngoma yake ya Bado, which was very nice.
Yeah. Yeah.
And then I also did a track with nani ile wa Morogoro?
Dina,
Dina.
Yeah,
Dina.
yeah.
Dina.
Who's your favorite between the two?
That was my favorite, yeah.
No one like you really have fun with, like, mna vibe moja kwa moja, mna muda wa like kaa sana or anything. Mkiingia studio it's just love moja kwa moja.
You know, Dina tumefanya wimbo 2015 ama 16, sio? So ni zamani kidogo, na hizo moment pia naweza nikawa nimesahau sahau na nini, lakini hivyo tumekuwa tumeshirikiana hivyo. Lakini MWASITI, before hata hatujafanya wimbo, she always tell me like napenda katika rap na wewe ni moja kati ya watu ambao napenda rap yao na nini nini.
Yeah. Aw.
So wote wana vitu tofauti tofauti, yani I enjoy, nimeenjoy wote kufanya nao kazi kwa uzuri kabisa, yeah.
Yeah. GODZILLA alisema utakuwa kwenye album yake mpya. Have you guys sat down kufanya kazi or anything?
Yeah, tulifanikiwa kufanya kazi. So sijajua kitu gani kimetokea. Aliniambia ile kazi sio imekuwaje kwaje, yani kitu kama kwenye swala la production, lakini zaidi kuna shida, so maybe tutaangalia namna ya kuredo ama nini, lakini tulifanikiwa kufanya kazi na ilikuwa ni nzuri sana.
Okay. Views, was it fire? Was it dope? Do you think it's the best song kwenye album yake Godzilla?
It was dope, it was probably, yani, yeah, 100%.
Probably. Yeah, that's dope.
Okay. Nas Nenga, ngoma zako nyingi zinakuwa kama za kigangster fulani hivi.
Yeah.
Tukiangalia ile ngoma ambayo ameshoot video South Africa huko na mambwa ni Chafu Pose.
Yeah. Chef Pose, yeah.
Tukiangalia Tagi Ubavu, tukiangalia hii Funga Geti, kule kuna mabunduki pia, kuna mambwa humu, kuna mabunduki, kuna mambwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, nyimbo ambazo unaimba zinahusiana chochote na maisha ambayo uliwahi kuishi au ya ugangster fulani hivi?
Yeah, kuna namna nimepitia vitu vingi ambavyo navi portray kwenye, lakini mabunduki manini, it's just a stand. So kwa sababu pia ya kuonesha kwamba mimi mkali na ujasiri, it's all about confidence, lakini sijai kushika bunduki, sijai.
Yeah. Okay. Nimepitia video zako, baadhi ya video ya ngoma zako ambazo umefanya YouTube, lakini ngoma ambayo imekuwa kubwa sana kuliko zote sijaijua hii ambayo Funga Geti imetoka sasa hivi, lakini ngoma ambayo imeangaliwa sana ni Mazoea ambayo umemshirikisha Mwana FA.
Yeah, na wiki bado. Yeah.
Unadhani ni kwa nini ile ngoma imetazamwa sana ama kupenya sana? Kwa sababu imeangaliwa na watu zaidi ya 1,200,000 hivi.
It was ni kipindi ambacho baada ya kutoa Chafu Pozi, so everybody alikuwa anataka kujua BILLNASS atarudi vipi, so ilikuwa na pressure kubwa na nini. I think hiyo ni moja sababu pia mimi kufanya kazi na Mwana FA. Yeah, kulikuwa na vitu vingi vya namna hiyo. So unajua kazi huwa hazifanani. Kwa hiyo kwenye mtandao nahisi Mazoea ilikuwa imetazama sana, lakini pia ukitazama ina miaka miwili. So ukija labda baada ya miaka miwili unaweza kuta Tagi Ubavu pia imeangalia the same, kwa sababu hata yenyewe hizo namba haikuenda kwa spidi hivyo kama ambavyo ilikuwa inaendelea kuangalia, inaendelea kutazama mpaka kesho.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata nyimbo kama hii Funga Geti inaweza kufika huko, yani bado naamini hata nyimbo kama labda ni, bado naamini kwa sababu ni nyimbo ambayo tunaizungumzia ina miaka miwili. So yeah.
Yeah, sure. Kwa hiyo inaweza hii ngoma mpya ikavunja rekodi. Dogo Janja anakutania sana mshikaji wangu.
Yeah.
Yaani sana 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 sana.
Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu kwamba kuna time anakukwaza na masiara yake au unamchukuliaje?
Yeah.
Maana masiara amezidi kidogo, anakuzingua sana.
Hapana. Hapana, mimi utani huwa napenda kwa sababu mimi pia huwa natania watu. So mimi saa nyingine mtu anaweza akanitania, yani watu wengine wakazania labda umekecha au nini. Muda huo mtu anaweza akanitania hivyo na nikaa labda hata nikaongea naye kwenye simu vitu vingine, yani nikampigia kwa ajili ya issue nyingine ya siku au siwezagi kuketch kwenye masuala ya utani kwa sababu sehemu tulizokulia ni utani ni mwingi kuliko hata huo.
Yeah, sure. Yeah, na utani tumeurisi kutoka kwa Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Msikilizaji wa TBC FM 90.0 Dar es Salaam, tuko na BILLNASS, Bill Nenga.
Yeah. Yeah.
Kwa unaweza ukatuma na wewe swali lako ama dukuduku ambalo unataka kumuuliza kupitia namba yetu ambayo ni 0715507607. Wewe soma chochote alafu sisi tutaruka nacho, eh?
Mimi, I'm curious. You and Kiba always close, posting him, posting you, nini na nini, shows mnafanya pamoja, and word on the street ni kwamba yuko mbioni kuachia album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Besides the friendship mliokuwa nayo brotherhood wewe na Kiba, has he ever approached you musically speaking katika kufanya kazi pamoja or anything?
Yeah, we already done a track, yeah, and it's dope.
Wow.
I don't know lini itaweza kuja kutoka na nini, but it's one of my favorite track ambayo naisikiliza demo yake sana hii, this is it's going to be big.
Nice.
Yeah. So tumefanikiwa kufanya kazi na hata hivyo rafiki yetu tulikuwa sana kwenye kazi na huwa na support na mimi na support kazi yake because it's one of my favorite kwa muda wote, sio? Kwa hiyo napenda kila anachokifanya na tumefanya kitu kikubwa na kizuri, so anytime yo.
Sawa sawa. Hizi subliminal messages unazoandikia kuhusu akina dada kuwapa tips jinsi ya kuenda wanaume, kuacha kudanga, is it something you face in terms of mapenzi, mahusiano, vinakukwaza sana ama it's just love for your female fans?
Yeah, it's just naangalia nafasi yangu ambayo niko nayo kwenye jamii.
Shade.
So sometimes unaandika vitu vingine sija hata kuvi experience wala kuviona, lakini sio kila muda watu wengi wanatuangalia, watu wengi wanatusikiliza. So sometimes unatafuta namna ya kuiweka jamii yako kwenye picha fulani.
Yeah.
Ni kitu ambacho napenda kufanya tu, kama sio kama Labda unalipwa au unafanya nini ama unafanya labda kwa ajili, kwa sababu if it's about me I can keep it in myself na itanisaidia, lakini nafanya kwa ajili tu ya kuadvise na jamii tuliopo, kwa sababu tunaishi leo upo kesho haupo, so tunatoa darasa kwa watu wengine.
True.
Naamini kuna vitu vingi vya kujifunza.
Unajua Keti, mimi wakati Nenga, it's my first time namfanyia interview, kwa muona na muonaona nini, kwa najua labda jamaa mmoja mbishi hivi, mtukutu kutokana na ngoma anazofanya, lakini nimegundua ni mtu mmoja very wise.
Mm-hmm.
Yaani mstaarabu fulani, mpole.
Thanks a lot, man.
Nenga, wakati unaanza kutoka na track yako ya kwanza tu, watu wakasema, "Oh, GODZILLA jamani ndio kafa." Nenga kama mrisi wa GODZILLA hivi, jinsi ambavyo walivyokuwa na flow, kama mlikuwa watu mashabiki waliowafananisha fulani hivi, kama flow zenu zilikuwa zinaenda sawa. Unahisi mashabiki walikuwa sahihi wewe kufananisha na GODZILLA?
No, haikuwa kitu sahihi kwa sababu mziki wetu uko very mi naamini nimekuja na sound yangu. Muulize DJ yote atakwambia kuanzia pale ligi ndogo, I have my own sound.
Yeah, true.
Sema ilikuwa inawachanganya watu kwa sababu ya labda uchaguzi wa maneno na vitu ambavyo labda yeye zile alikuwa anafanya. Yaani unajua unapokuja na kitu kipya sometimes pia kila mtu anatafuta namna ya kukibalance kionekane kama sio kipya au kionekane kama ni kawaida. So watu huwa wanatafuta namna ya kustabilize story. Ndio maana hata mtu mwingine akiona wewe mkali sana anaweza kutafutia story yote ya kukudefeat. So hiyo ilikuwa ni kitu cha kufanya kwa sababu hata nakumbuka nilikutana na moja ya manager BABU Tale, I think BABU Tale nilikutana naye kipindi nimetoa tu ligi ndogo. Akaniambia unajua watu wengi mimi napenda sana nyimbo ya ligi ndogo na watu wangu wanaipenda, akaniambia hivyo. Kwa akaniambia watu wengi wanakufananisha na GODZILLA.
Yeah, sure.
Usichukulie poa, hiyo ni story ambayo unaweza ukawa ina kuface kwa sababu wewe ni mpya. Inaweza ikakuangusha pia kimuziki kwa sababu watu wanaweza kutengeneza kitu ambacho watataka kupambanisha wewe na GODZILLA, so inabidi ukaze zaidi.